Ndugu mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutupatia kibali cha kuajiri vijana hawa walioko mbele yako ambao leo wanahitimu. Aidha, askari hawa waliripoti mwezi Machi mwaka huu hapa chuoni Chogo kwa ajili ya kuanza mafunzo ya awali, yaani basic firemanship, ambapo wanahitimu leo ikiwa ni takribani miezi 8 ya kuwepo hapa. Askari hawa wapya wanaohitimu leo watasaidia kwa kiasi fulani kupunguza changamoto ya uhaba wa askari inayotukabili kwa sasa. Pia askari hawa watakuwa msaada kwa jeshi letu, kwani wakati wa mchakato wa ajira tulizingatia kigezo cha fani na utaalamu kulingana na mahitaji ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Miongoni mwa wahitimu hawa wapo madereva wa magari makubwa ambao wataendesha mitambo, mafundi wa magari motor vehicle mechanics, mafundi umeme wa magari, wazamiaji na uokoaji majini pamoja na wataalamu wa fani nyingine. Hivyo itapunguza pia kwa kiasi fulani changamoto ya uhitaji wa wataalamu katika baadhi ya maeneo ndani ya jeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie kabisa kwamba askari walioko mbele yako unaowaona hapo wameiva vizuri mheshimiwa. Askari hawa hawakubabuliwa, wameiva. Ndugu mgeni rasmi, naomba niungane na mkuu wa chuo kuwapongeza wahitimu hawa. Katika risala yao wameeleza changamoto mbalimbali walizokutana nazo wakiwa hapa chuoni. Nafahamu mafunzo haya hayakuwa mepesi kihivyo, lakini vijana hawa wamevumilia mpaka leo wanahitimu. Nawapongeza kwa kuweza kustahimili yote na kufanikiwa kuhitimu mafunzo yao. Ndugu mgeni rasmi, naomba pia nikueleze kwamba taratibu zao zote za utumishi jeshini zimekamilika. Mgeni rasmi, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya utatuzi wa changamoto za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, bado tunakabiliwa na changamoto ya uchache wa askari. Aidha, tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee zaidi kutupatia vibali vya ajira pale hali itakaporuhusu, kwani mahitaji ya askari bado ni makubwa. Kwa mara nyingine, naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu kwako ndugu mgeni rasmi kwa jitihada zako mahususi za kulipigania Jeshi la Zimamoto. Kama nilivyoeleza hapo awali, umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa jeshi letu linapata mikopo ya masharti nafuu kama nilivyotaja hapo juu. Ni matarajio yetu kuwa jitihada na hatua unazochukua zitasaidia sana kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto mbalimbali zinazotukabili. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine nikushukuru tena kwa kukubali kwako kuja kwenye hafla hii ya mahafali ya kuhitimu mafunzo ya awali ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.